Yes, mtazamaji wa Dunia Digital, hope uko good ukiwa na update mbalimbali kutoka hapa Dunia Digital. Kubwa zaidi, nimekuwa nikikusihi usiache kusubscribe, ku like, kushare na comment kwenye YouTube at Dunia Digital, Facebook Dunia Digital, Instagram Dunia Digital, na huko kote ukiwa unatupata pia kwenye TikTok ya Dunia Digital. Lakini kubwa zaidi ni ili unapata update mbalimbali, unatakiwa kufanya jambo moja tu, subscribe hapo chini and turn on notification ili unapata update mbalimbali kutoka hapa Dunia Digital. Bwana, moja ya watumishi wa Mungu ambao wamekuwa wakiweka sirini ama wamekuwa wakificha sana vitu vyao ni Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer. Pamoja na kwamba ana wafuasi wengi, lakini moja ya vitu ambavyo amekuwa akivificha sana kwenye mitandao ni juu ya familia yake, watoto wake. And so far tulisikia ameoa, lakini hakuwahi kumtambulisha mke wake na mke wake hakuwahi kuapia sehemu yoyote kuonekana ama akionekana akiwa naye. Tumekuwa tukimuona mara nyingi sana kwenye mitoko akienda peke yake na wachungaji wake wasaidizi, lakini so far this time ameamua kutoka naye na kwenda naye kwenye moja ya send off, na picha hizo zikawa zimeliki sana na wengi wakifurahi kumuona Mtume Boniface Mwamposa akiwa ameambatana na mke wake. Ni jambo ambalo wengi walikuwa wanatamani kuona siku moja, baada ya tetesi kuwa nyingi kwamba Mtume Boniface Mwamposa ameoa, wengi wakawa wanatamani kuona mke wake ni yupi na anafananiaje. So hii ni video ambayo imetrend sana na imetrend sana kupitia mitandao ya kijamii especially pale TikTok, akimuonyesha Mtume Boniface Mwamposa akiwa na mke wake. Nimekusogezea hii, endelea kuenjoy Dunia Digital. Usiache kusubscribe, ku like, kushare na comment.
Ni jambo la baraka sana. Maandiko yanaweka wazi juu ya kufanya jambo kama hili la kumwaga binti. Kimaandiko, Biblia inasema Rebeka wakati anaagwa na ndugu zake alifanyiwa send off. Wakamtamkia maneno haya ambayo tunaenda kumwombea Sara pamoja na huko anakokwenda kwenye familia ya baraka. Wakasema, unakokwenda uwe wewe mama wa maelfu, mama wa watoto wa kike na wa kiume. Tunamtakia Sara anakokwenda akawe mama wa baraka kwa watoto wa kiume na wa kike. Katika ndoa yenu mkaongezeke, msipungue, mkazidishwe, msigawanyike, na neema ya Mungu itakuwa